Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini kimezindua operesheni Kucha ambayo lengo lake imeelezwa kuwa ni kukataa uchafuzi pamoja na wizi wa kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unataraji kufanyika Novemba mwaka 2024. Operesheni hiyo imetangazwa na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la Soko Kuu mkoani Arusha.
Tume hii hawa jamaa tunawapiga tukiwa majasiri. Nakwambia dawa ni moja. Hatutoki hapa, tunasubiri matokeo. Ilitokea ni Tabora, ni Tabora ni wapi? Dodoma. Alituambia Benson kwenye semina. Tabora, Tabora, Tabora. Jamaa kulikuwa kuna uchaguzi wa marudio ya kijiji. Wakamfuata mtendaji. Kama mtendaji, sisi hatuna wakala. Wakala wetu utakuwa wewe. Sisi tukishapiga kura tutakaa chini ya mti pale tunajihesabu. Hiyo ndio itakuwa namba ambayo utakuwa utoke nao ndani. Wakaenda. Sisi wakasema leteni wakala, wakasema miongoni mwetu hapa hakuna anayejua kusoma na kuandika, ila wewe tunajua unajua kusoma, kwa hiyo wewe utakuwa wakala wetu. Tuko pale chini ya ule mbuyu. Wanapiga kura, angalia na marungu na nini nini wasubiri. Anapiga kura mtu anaenda na haya. Ajihesabu. Wachezaji. Mtendaji akasema, hawa wana maana gani? Mmoja akamrudia, kura zimeshaishi, uhesabu vizuri, ikipungua hata moja tutakupunguza na wewe. Wakarudi. Mtendaji akahesabu akarudi. Wananchi oe oe, nataka niwatangazie ushindi. Mshindi aliyeshinda wakataja wa chama chao. Wakamwambia, wewe ungetangaza tofauti leo ungejua. Hakuna kitu kina nguvu kama confidence. Kwamba mnasema hivi, hatutaibiwa kura. Ndio hii kataa uchafuzi, uchaguzi serikali za mitaa, kucha, piga makucha, kwamba hatutaibiwa. Hakuna mgombea wetu kuinguliwa, maana yake hakutakuwepo na uchaguzi kwenye huo mtaa. Sasa anafanya nani? Sio mimi. Mimi siwezi kuwa kwenye mitaa 154. Tunafanya wote. Mimi nitakuwa Engutoto, wewe utakuwa wapi? Hii kazi tunaweza tukaifanya. Kwa sababu kuna kitu kwenye Kiingereza kinaitwa tipping point. Tipping point ni kwamba kukinai. Kuna story kwenye Biblia Torati nasema hivi. Kuna watu, kuna story moja ya wakoma. Wale wakoma walikuwa wamekaa mahali na njaa. Masikia, mnajua story? Wakasema hivi. Lakini nje kulikuwa kuna jeshi la Washami. Wakasema hapa tulipo tuna njaa na tutakufa na nini? Na njaa. Lakini nje kuna jeshi la Washami. Wakasema hivi, ni bora twende kwa Washami tukatafuta chakula, wakituua sawa, maana hata wasipotuua hapa tutakufa. Wale jamaa kutoka, Mwenyezi Mungu akaweka kishindo kwenye nyayo zao. Washami wakajua ni jeshi la Israeli limeingia, Washami wakakimbia. Jamaa wakachukua msosi wakawa sawa sawa. Hebu niambie, watu wanahamishwa, wananyimwa chakula, wananyimwa maji, wananyimwa matibabu. Viongozi wa dini hapa ndipo mahali pa kuongea kimya. Nasikia Katoliki wameongea na wapongeza. Na wapongeza kimya. Unajiuliza, hizi dini zinamhubiri Mungu gani? Ndio maana vijana wengi wamepunguza kwenda ibadani. Upendo gani mnaotufundisha wa kumpenda jirani yako kama nafsi yako, wakati jirani ananyongwa, wewe kiongozi wa dini upigi kelele wewe? Amen. Kwamba unaniambia Mungu ni upendo, na unaniambia kwamba upendo, ukiwa na upendo kama wa Mungu wa kumpenda jirani yako kama nafsi yako utaenda mbinguni. Alafu jirani yangu mtoto wake anapotea, wa kwanza, wa pili, unasikia mtaani wazazi Simiyu wasema watoto wao wanapotea hawaonekani. Viongozi wa dini wako